Tunayo ishu ya utambuzi wa mifugo ambayo ni zoezi la kitaifa, na kwa bahati mbaya sana sasa hivi tuko kwenye msimu wa mvua, kwa maana ya msimu wa kilimo, lakini pamoja na changamoto zote tunayo shida ya namna ya kulitekeleza zoezi lenyewe. Kwa mfano, kwenye mwongozo tunatakiwa kutumia mawakala au wazabuni binafsi, na wazabuni wenyewe wana changamoto zao, na changamoto kubwa ya kwanza ambayo tunayo ni namna ya ukusanyaji wa fedha. Zoezi mambo ya uhamasishaji na nini na nini ni kama yameshafanyika, lakini namna ya kukusanya zile fedha kwa wafugaji, hasa kwa kutumia mfumo tunaotumia sasa hivi wa mashine za POS au za EFD, ndipo kuna changamoto. Tunaomba kauli ya pamoja ya wizara ili halmashauri zote wakati wa utekelezaji wa zoezi hili liende kwa pamoja. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye zoezi hilo hilo la uvishaji wa hereni ipo changamoto moja. Kuna maeneo ambayo mifugo ilishavishwa hereni. Kulikuwa na mradi wa AGGG, walivisha zile hereni, lakini wafugaji wakaambiwa kwamba zile hereni ni za kielektroniki, lakini bado tuko kwenye sintofahamu kwamba ng'ombe wote sasa wanatakiwa wavae hereni. Sasa tunajiuliza, je, wale wafugaji tuwaambie kwamba zile hereni zilikuwa sio za kielektroniki au ziweje? Na kwa bahati mbaya wakati ule zilikuwa zinavishwa kwa shilingi 5,000, lakini leo sasa tunakuja kuwaambia hizi za elektroniki ni 1750. Kwa hiyo tunaomba pia changamoto hiyo tuweze kusaidiana kuitatua.
Kuhusu namna ya kukusanya fedha zile ambazo baada ya kutambua mifugo utaziweka wapi, kwa sababu lazima kila mfugaji apate risiti ya elektroniki. Hiyo tumeshaanza process ya kurekebisha, sasa hivi iko kwenye hatua za umaliziaji. Ila kiongozi pale aliposema, tumesema lazima mtumie mawakala, hapana, tulitoa option mbili. Nakumbuka mliokuwa kwenye mafunzo mtakuwa mmepata hiyo. Kwanza, jambo la kwanza tulisema halmashauri inaweza ikanunua hereni ikafanya utambuzi kwa kutumia watumishi wake, wao wenyewe ndio wakafanya. Kwa kila ng'ombe shilingi 350 itabaki kwa ajili ya uwezeshaji wa zoezi, na kwa mbuzi na kondoo itabaki 150, ndio tulisema hivyo. Lakini namna nyingine ambavyo halmashauri inaweza kufanya ni ikampa sekta binafsi kufanya ile kazi, alafu halmashauri inakuwa msimamizi. Mkitumia huo mtindo wa kutumia sekta binafsi, na kwa kila mkoa tulituma na majina ya watu wa sekta binafsi ambao wamesajiliwa wenye uwezo wa kufanya hilo zoezi. Akifanya sekta binafsi, kwa kila ng'ombe anaacha shilingi 100, kwa mbuzi na kondoo anaacha shilingi 40, na hizo zinatumika katika usimamizi. Lakini kama hizo data, taarifa hizo na mwongozo tunaweza tukawatumia tena.
Kuhusu suala la utambuzi, kwanza haliepukiki, na suala la utambuzi wa mifugo sio siasa, ni jambo la utendaji, na tunataka kuhakikisha kwamba mifugo yote inatambuliwa, inaingizwa kwenye mfumo ili tuweze kutambua mifugo tulio nayo katika sekta. Kwa hiyo hili sio suala la movement la kwamba labda tutarudi nyuma. Vyama vya wafugaji, watendaji wa sekta ya mifugo, viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa na mikoa, lazima tuhakikishe kwamba jambo hili linafanyika na linafanyika kwa misingi ya weledi. Hili hatuahirishi, na yeyote anayetuchelewesha hatutamwacha. Tutahakikisha kwamba tunachukua hatua stahiki. Kwa hiyo hili haliwezi kuwa masuala ambayo ni ya msingi, hayawezi kuwa masuala ya kuendelea kujadiliana katika karne Hii ya 22. Duniani kote suala la utambuzi ni la lazima na faida zake zinajulikana. Tunataka tuitambue mifugo tuweze kuihudumia, lakini pia tuweze kujua mifugo yetu iko wapi na inafanya nini. Kwa hiyo hili ningeomba vyama vya wafugaji, viongozi wa siasa, mkoa na serikali kwa pamoja, jambo hili tulipe msukumo wa kipekee.